Ni sehemu ambapo wanatoa mazao mazuri ya kutengeneza viungo bora wanaokuja kusumbua kwenye ligi ya Tanzania Bara. Tupo na Shekhan. Umeingia kwenye dirisha dogo, lakini umeonyesha kiwango ambacho ni cha tofauti kikipeleka Yanga kwenye thamani kubwa. Unatafsiri gani kwenye ubingwa ambao umechukua wewe kama mchezaji wa Yanga?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kumaliza shughuli yangu hapa kwa kuchukua ubingwa wa kwanza kwa tangu nijiunge na Yanga Afrika, ni kwa dirisha dogo nilipotokea.
Naam, umeingia dirisha dogo lakini umeonyesha kiwango cha tofauti. Tafsiri yake ni kwamba tutegemee consistency hii mpaka msimu unaofuata.
Kama mchezaji nimejiunga, kama wao wananiona mimi mdogo, lakini kama mchezaji lazima ukija timu kubwa uoneshe tofauti ulipotoka na hapo ulipoingia. Kuna wachezaji wazuri, timu kubwa, washabiki wapo kama wote, nafurahi hivyo.
Changamoto timu ya Yanga ni kubwa na ina kikosi kipana. Changamoto wewe kupata namba kwenye kikosi imekaaje? Ni mpaka ufike level gani unaweza ukaaminika na kocha kwenye kucheza kwenye nafasi kama hii?
Kwa yote mazoezini tu, jitihada yako mwalimu anakuona na ataiona nafasi yako unavyocheza na wewe mwenyewe unavyojituma, jitihada yako atakupa nafasi. Timu kubwa, wachezaji wengi, wachezaji wazuri, maana Yanga timu kubwa na wachezaji wapo wazuri, na haswa viungo. Wapo viungo wa kila aina. Na mwalimu anaponiona kama mimi nafaa kwenye kunipa nafasi kama hivi kucheza, naonekana.
Kwenye kupata namba imekupa changamoto yoyote labda?
Kwa siku ya mwanzo kama hivi lazima utapata changamoto. Siku ya mwanzo ulipokuja Mapinduzi lazima nilipata changamoto kwa sababu kwanza mashabiki wanavyoangalia na mwalimu anavyonipa moyo, ananiambia kacheze nafasi hii na kuweka nafasi hii, waangalie wenzao wanavyocheza kama viungo uliwakuta wa ma legend hao, wachezaji wakubwa waige wao. Na kweli nimepata nafasi Mapinduzi, nimeonekana na mpaka leo naendelea, Mwenyezi Mungu ananijalia mpaka leo kupata nafasi.
Pressure ya kucheza kwenye timu kubwa kama Yanga ipoje?
Pressure lazima ucheze na pressure za washabiki na pressure ya timu na wewe mwenyewe kwanza pressure yako lazima unapocheza timu kubwa kama hiyo lazima utulize akili.
Basi shukrani sana.
Shukrani, asante.